Ambayo Yesu anaweza kusimama akatuliza ile dhoruba, lakini kuna pumzi ambayo imezungumzwa hapa, pumzi ya uhai inayofanya maombi kuwa hai, inayofanya imani yako kuwa hai, furaha yako kuwa hai, matumaini yako kuwa hai. Huyu mtu wa ndani akifa ndani yako, mwili wako hauna matunda hata kama unaishi. Nimefundisha somo hili na leo ninakazia ili kulimalizia, ingawa vipo vipengele vingi. Sikia nikwambie, ikiwa unaandika, mtu wa ndani hatakiwi kufa, sababu huyu ndiye anayepeleka ripoti kwa Baba, ndiye atakayesimama mbele ya kiti cha enzi. Huu mwili hautakuwa huu tena, tutapewa kava ya mwili usioharibika. Sikia, vumbi linaweza likapeperushwa likaenda popote. Vumbi linaweza lika-affect kitu chochote. Sikia, lakini Mungu alitumia vinavyo affect kubeba uzima, kubeba uhai. Ninatamka pumzi ya Mungu kwako, imfanye mtu wako wa ndani kuwa hai, ibadilishe status yako. Badala ya kuwa vumbi uonekane nafsi iliyo hai. Sikia nikwambie, huo mwili wako hauna jina. Jina la mwili wako linaitwa udongo, lakini nafsi yako ndio iliyobeba jina lako na ndio itakayojibu siku ile. Ijenge nafsi yako, jenga mtu wako wa ndani. Kuna vitu nataka niende haraka haraka. Sikia nikwambie, lazima usifarakane na mtu wako wa ndani. Mwanadamu bila mtu wa ndani ni mavumbi tu, hana uhai. Kwa hiyo uhai, kwa mujibu wa maandiko, uhai huu haupatikani kwa wingi wa vitu unavyovitafuta. Uhai wako utapatikana kwa mtu wako wa ndani. Na ndicho Yesu anachosema. Uzima wa mtu haupatikani katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nisikilize rafiki yangu, wewe wiki nzima unatafuta nini? Uonekani kwa Mungu. Mwezi mzima unatafuta nini? Uonekani kwa Mungu. Tukikwambia unatuambia Viingereza ambavyo hatujui. Ni heri ungeongea Kilugha. Of course niko busy. Uko busy ndio wapi? Uzima, sikia nikwambia, rudi kwenye nafasi yako. Kuna vitu ambavyo vinaweza kukujenga. Anasema uzima wako, mafanikio yako hayapo katika vitu vingi unavyovitafuta. Uzima wako unaanza kwa mtu wako wa ndani. Nitoe wito leo, sitaki niseme na mwili wako, nasema na mtu wako wa ndani, na ninamhubiria mtu wako wa ndani aokoke. Mtu wako wa ndani akiokoka, mwili utatii. Mwili umewekwa ili kumtii mtu wa ndani. Swali langu tunaloishia na somo hili, mtu wako wa ndani anakufanyia nini? Anakufaidisha nini? Yawezekana ndiye anayekufelisha. Mtu wako wa ndani akiwa mzinzi, utazini bila aibu. Mtu wako wa ndani akivaa nguo ya heshima, utavaa nguo ya heshima. Mtu wako wa ndani akiwa mvumilivu, utavumilia majaribu. Haleluya, haleluya.